Ndoa ni siku nyingi kwa kweli, ila sasa si ya kuhalalisha hivi, lakini ile ndoa yenyewe ni siku nyingi. Azizi na Hamisa ni mke na mume tayari muda mrefu.
Oyo, wenye husda na husda zao.
Tena wenye chuki na chuki zao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni kama miezi mingapi tangu imefungwa?
Miezi Hamisa baada ya kutoka kwao kulikuwa fika miezi 4 hivi nadhani.
Tumemsikia hapo mama yake na Hamisa Mobetto kile ambacho ameweza kukizungumza. And of course nafikiri watu jana mlikuwa mna makasiriko makubwa sana kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa hawa wazazi wawili kati ya Hamisa pamoja na mama yake na Aziz Ki. Sasa kwa taarifa ambazo mama yake na Hamisa Mobetto tayari ndoa ina miezi 4. Yani washafunga ndoa miezi 4 before huko. Kwa hata vitu ambavyo vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, picha na mambo mengine kama hayo, ni mambo ambayo tayari yalikuwa yashafanywa, kwa hiyo walikuwa hawajaposti tu. Sasa kwa wale ambao kama umemsikia hapo mama yake anaongelea mambo ya husda, kwa wale ambao labda wanahisi wanaweza wakafanya chochote ili ndoa ya Hamisa Mobetto isiweze kutimia, basi ni ngumu sana kwa sababu ndoa tayari ishafungwa. Yaani wale ni mke na mume kama mama ambavyo ameweza kuthibitisha. Lakini pia tumeona watu mbalimbali wakizungumza kwamba ni ndoa ambayo sio ya kweli kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza. Yaani ili watu waamini kwamba Hamisa kaolewa, lazima Hamisa ahame nchi. Yaani Hamisa aende zake wapi ambapo atakuwa anaishi na Aziz Ki. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitarajia zaidi, kwa sababu wanahisi kama hizi ni drama za hapa na pale. Lakini kama umemsikiliza vizuri mama yake na Hamisa Mobetto hapo, ameonyesha wazi kabisa kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa na kile ambacho kimebakia, basi kilichobakia ni kidogo zaidi ya kile ambacho kimeshafanyika. Hamisa tayari ni mume. Hamisa tayari ni mke wa mtu, yani ni mke wa Aziz Ki official kabisa kwa mujibu wa maelezo ya mama yake na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mna maswali mengi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na mama mkwe, mama yake na Aziz Ki kwamba hataki ndoa itokee kati ya Hamisa pamoja na Aziz Ki. Kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni drama ambazo zinaelekea au zinaendeleza mwendelezo wa ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. So hiko ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Mama yake na Hamisa Mobetto ameweza kuthibitisha kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa ni tayari ni wanandoa, ni mume na mke ambao wanaweza wakaitengeneza familia. Na Aziz Ki kalifanya hili haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu unaambiwa vitu vizuri huwa havikai. Kwa hiyo yeye ameamua kukichukua mapema na amekiweka kibindoni. So big shout out sana kwa Aziz Ki, na nikwambie tu kwamba hiko ambacho kimebakia ni ndoa, sherehe za hapa na pale, watu wafurahi, wanywe, wale, afu Hamisa achukuliwe, mwali aondoke, mambo yaendelee. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, kwa habari hii fupi tu kuhusiana na ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza kwamba Aziz Ki na Hamisa ndoa yao ni tarehe 10 na hapana, wanaenda kukamilisha tu, waishafunga ndoa kabisa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. As Bongo East, I go by the name JS.